Amepeana maoni mzuri sana. Nilikuwa nataka kumuuliza swali but because of time singeweza kuuliza maswali, ingeharibu masaa mingi. Lakini nataka kujijibu ama kujiuliza hiyo swali. Wakati tunaongelelea kuhusu cost ya mambo na election, that is during campaigns. Is it only in Kenya that that thing is costly? Because Tanzania, Uganda and the rest of the countries do conduct the elections after 5 years. In America, they conduct the election in 4 years' time. So what is so different from these other countries compared to Kenya? My friend, ile kitu tunataka kuambiana ukweli hapa ni kwamba saa hii the so-called Honorable Ruto has been campaigning and every other meeting he has been holding, it is on affordable houses. Today, believe you me, I have two people who can confirm, even though they are not here. Hii road hii Mukuru hii, hizi nyumba zinaendelea hapa. Saa hii watu wamesimamishwa kazi. Kuna ingine iko Mavoko, watu wanasimamishwa kazi. Ni kwa nini? Contractors wanasema pesa haziendi huko, yet pesa tunakatwa kwa house levy. Hizi pesa zinaenda wapi? Hiyo ni kitu nataka uende ujiulize. Hii mambo ya term limit, Mr. Speaker, ni watu kujiongezea wakati wa kuendelea kutuibia. Wameiba kiwango kwamba wamefika mahali wanaona muda inaenda kuyoyoma na hawajafikisha ile target walikuwa wanataka, so they want 2 more years waendelee kufanya nini? Kuiba. Hakuna kitu na mambo na saving hapa. Hii mambo ya investors wenye tunasema hapa kwamba ma investors wanatoroka, Mr. Speaker, ma investor wanatoroka kwa nini? The election mood during campaigns. There before we have been held in elections. We have never seen investors running away. Why after 2007, that is the time when investors started running away? Ni kwa nini? Ile tabia tulionyesha kwamba kuna watu hawatosheki wakati uchaguzi imeisha. Hiyo yote ndio inachangia hii maneno. So leo mtu asikuja ya kudanganya kwamba ukipeleka election 7 years utakuwa umesave. Hakuna kitu una save. Niliona otherwise Cherargei amesema kwamba hiyo mambo ya saving yenye unasema nataka kuassume uliona hiyo kitu mahali kwamba tukipeleka election 7 years itakuwa for the better of mwananchi venye unataka kusema, lakini hajafafanua tuambie ni nini una benefit wewe kama mwananchi. Ni nini hii amekuanzishia yenye imefika ikakwama, anataka akumalizie. So those guys are doing all of this because of their interest, sio wewe. Usidanganywe. Uchaguzi ikuwe miaka 5 na ikiwezekana ipunguzwe. Imetoka hapo. Ya Matiang'i sitaki kuongelelea. Ni kwa nini? Those are sweet talks. Wamesema kila wakati kwamba the only person wenye wanaona anaweza sumbua upinzani ni Matiang'i. So wanajaribu kumhook kwamba we uko na tabia mzuri, we hautuhusiani, kuja pande hii tufanye kazi. Ndio sasa wasambaratishe upinzani. Maombi yetu ni kwamba huyu Mungu ako juu aendelee kuneemesha hiyo opposition, washikane, watupatie candidate 2027 tupeleke hii regime nyumbani. Tukikuja mambo ya security, Mr. Speaker, this is about interest again. Sababu gani? Mbona hatujasikia mtu mwenye unasikia ameuliwa hapa mahali tunakaa amepigwa ngeta, na mwenye kumpiga ngeta ni njaa ndimefanya ampige ngeta. Hakuna kitu ingine. Umewahi sikia kuna mwananchi ameshutiwa hapa kijiji? Hakuna. Wale watu huwa wanauana wao wenyewe. Were aliuliwa mbele ya maskari wake wawili, hawakurespond vile mheshimiwa mwingine amesema hapa. Ni kwa nini? Those are about interest. Umepewa, umeambiwa na fulani ni sawa, hao ni maaskari wameambiwa tunataka maisha ya huyu mtu. Huyu mwenye kukupea order ni mkubwa wako kuliko huyu mwenye unalinda. Utakataa? Ukiona uwezi fanya hiyo mission vile umeambiwa, kaa kando. Ndio unasikianga kiongozi fulani maaskari wa security yake imekuwa with drone. Ni kwa nini wale wamekataa ile msukumo walikuwa wanapewa kwamba tunataka maisha ya huyu? We ukikataa unasonga kando, mwenye anaweza serve that interest analetwa. Thank you, Mr. Speaker.